Hali ya ugonjwa wa ukimwi, tuna wagonjwa takribani 10,000. Kwa idadi kamili ni 10,153. Hao ndio idadi ya wagonjwa ambao tumeanza nao mwaka huu, wanaongezeka kidogo kidogo kwa sababu kila siku maambukizi mapya bado yapo, lakini pia kuna mwingiliano wa watu hususani Ifakara, watu wanaingia na kutoka kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo basi tunapenda kuwasihi Wanaifakara na kuasa kwamba inatubidi tuchukue tahadhari sana kuweza kupambana na maambukizi haya ya virusi vya ukimwi. Maambukizi haya na makadirio ya watu 10,000, idadi kubwa ambayo inaonekana ni wamama au wanawake ambao wanakadiriwa kuwa 7,000 na wavulana au wababa wanakadiriwa kuwa 3,000, tukiwa na wastani wa watoto 500 wa halmashauri ya mji wa Ifakara ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kwa kiasi kikubwa pia tumeweza kufanikisha kuhakikisha kwamba tunaondoa changamoto na complications za hawa wagonjwa wetu au ya sisi wote kwa ujumla, maana kimaanisha na hata wale ambao hawana ugonjwa pia kuweza kuwakinga kwa njia mbalimbali kama utoaji wa elimu na upatikanaji pia wa dawa kwa wakati kwa wale ambao wanavyo virusi tayari.
Mimi nimepata maambukizi ya virusi vya ukimwi tangu mwaka 2004 na mpaka sasa naendelea kuishi, nasomesha na nimeshasomesha watoto ambao nimewazaa nikiwa na virusi vya ukimwi, ambao sasa hivi ameenda chuo, ambaye nimemzaa mwaka 2005 na miaka 20 mpaka hivi sasa. Najitambua, najielewa na ninameza dawa zangu kwa ufasaha na nimeweza kuifikia 95 ya tatu.
Nikamtia ujasiri, nikamwambia wewe, maisha yapo, achana na habari za kulia, tufanye kazi kama kawaida, maisha yanaenda. Kuanzia siku hiyo na mke wangu akavaa ujasiri, tukawa tunaishi mpaka leo, tunaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wakati huo tulikuwa na mtoto mmoja ambaye tulipata 2001. Baadaye 2013 tukapata mtoto mwingine, 2020 tukapata mwingine. Kwa hiyo tuna watoto tena wawili ambao wako salama, hawana maambukizi ya VVU.
Tuna watu 10,153.
10,100 Hao wamejiambukizwa tayari, sio?
53. Ndio mheshimiwa.
Lakini kwenye Konga waliotoka na kusimama ni watu 80 peke yake. Hao wengine 5,000 utajua lini? Utaona wapi? Utamjuaje kwa kumtazama? Mrefu, mweusi, mfupi, mwembamba, mwekundu, mweupe, utajuaje? Lakini hawa wameweza kusimama, wameweza kujitokeza, wameweza kusema, tuwashangilie na kuwapigia makofi. Hawa watu 10,000, hongereni sana Konga. Katika haya, kauli mbiu yetu ya mwaka ulitokomeza tokomeza ukimwi, tokomeza ukimwi, chagua njia sahihi.
Chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi.
Kwa inabidi tuchague njia sahihi katika maeneo yetu. Nyie ambao tayari mmejitokeza, tunaomba mkatoe elimu katika maeneo yetu, tuchague njia sahihi, tokomeze ukimwi.
Vifo vitokanavyo na ukimwi vimepungua. Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Mji Ifakara inashirikiana na mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na wadau wa maendeleo katika kutekeleza afua mbalimbali za ukimwi.